Ni kweli, tatizo nilimwamini kupitiliza. Macho yake hayakuwahi kunionyesha uongo ndani yake. Yalisema ukweli kila nilipomtazama.
Tatizo lilikuwa tayari na upofu wa mapenzi.
Sikufikia hali ya kushindwa kuona. Tena mchana kwenye mwanga.
Tuachane nayo. Huenda sisi hapa tulipo tunajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Yeye huko alipo anakula kuku na viboko.
Najua nimefanya makosa na sina mtu yeyote wa kumlaumu katika hili.
Acha kujilaumu kwa vitu vilivyopita. Jifunze kusahau na kuanza upya. Unajua binadamu tunafanya makosa mengi, lakini katikati ya hayo makosa tunapata kujifunza. Sahau, maisha mengine yaendelee.
Unajua, wakati nakuja huku nilijua nitakuwa nimemaliza kila kitu, kumbe sio kweli. Nilikuwa najidanganya tu.
Kwani huyu mwanaume alikufanyia kitu gani ambacho kinakufanya ushindwe kumsahau?
Vinaweza vikawa ni vingi visivyohesabika, lakini kimoja tu, kimoja tu kikubwa zaidi kwangu. Niliyaona mapenzi ya dhati kila nilipomtazama. Sura yake, macho yake, sauti yake. Vimegoma kabisa kutoka kichwani mwangu.
Kuna muda inabidi tuifuate mioyo yetu inataka nini ili kupata amani ya moyo.
Ni kweli unachokisema, lakini atanipokea kweli? Ataweza kunipenda kama alivyokuwa ananipenda zamani? Najua hana imani tena na mimi. Yanazaliwaje mapenzi sehemu pasipokuwa na uaminifu?
Huenda nafasi yako bado ipo moyoni mwake. Nenda mapema kabla hujachelewa.
Kweli eh?
Matata, wewe ni mbishi sana. Tena uking'ang'ania jambo lako mpaka liwe. Yaani umefosi, umefosi hatimaye mpaka tumekuja baa.
Umeona sasa? Sura yako imenawiri kabisa. Umegundua kuwa MONALISA hakuwa mwanamke sahihi kwako eh?
MONALISA amefuata nini tena kwenye maongezi yetu hapa kaka? Eh?
Kipindi uko na MONALISA ulikuwa umechakaa ndugu yangu. Tazama sasa hivi upo single, unapendeza, unanawiri. Yaani hata mtu akipita anakushangaa jinsi ulivyo sasa hivi na tofauti na zamani.
Matata, maisha ni hatua. Kuna hatua lazima uzipite ili uweze kujifunza. Kwa upande wangu na mengi sana nimejifunza kupitia MONALISA. Mazuri na mabaya pia.
Lakini Juli, Hivi Monalisa amekushika pabaya? Maana hautaki kumzungumzia vibaya hata kidogo. Kila siku unamtetea tu.
Matata rafiki yangu, kuachana sio uadui. Labda nikuulize swali moja. Sasa hivi nikianza kuyaelezea mambo mabaya yote ya Monalisa itasaidia nini kwenye maisha yangu? Itanisaidia kutibu maumivu niliyokuwa nayo ama itayaongeza? Na ukikaa ukachunguza, mara nyingi sana watu wanaowasema kwa mabaya maeksi wao unakuta bado wanawahitaji. Kwenye mapenzi kuna mapito mabaya na kuna mapito mazuri pia. Tunapokumbuka kusema mabaya ya wapenzi wetu waliopita, tukumbuke kusema na mazuri yao pia, maana yapo bro, na ndiyo yaliyofanya tukawa nao kwenye mahusiano.
Juli, nataka nikushauri kitu. Hivi kwa nini usianzishe mahusiano mapya? Utakaa hivyo kila siku? Na ipendezi, wewe ni gentleman. Inabidi uwe na mwenzako sasa hivi.
Matata, kuna tofauti kubwa kati ya kutamani na kupenda. Huwezi kumpenda mwanamke kwa kumuona siku moja. Mapenzi yanatengenezwa taratibu kaka. Unajua mimi na Monalisa mahusiano yetu yalichukua muda mrefu sana mpaka kufikia pale alipofikia. Hatukuanza ghafla tu. Ilianza taratibu taratibu, tukatengeneza mazoea, ukazaliwa urafiki. Hatimaye nikamtongoza, tukaingia kwenye mahusiano, lakini pia ilichukua muda mrefu hata kufika kwenye tendo pia. Na hicho kitu ndio kinatengeneza nguzo imara za upendo.
Nishakuzoea na hizo methali zako. Wewe niige mimi. Mimi mazao kila siku nakamata mpya, twende. Kamata yule, twende. Mambo haya kufuatafuata si kufuatana fuatana mpaka sio kubalie sio nini ambayo ya zamani shapita na wakati. Achana nayo. Vipi?
Kuna siku atakukamata wewe, shauri yako.
Mimi?
Monalisa, mbona kama leo hauko sawa? Una shida gani?
Najaribu tu kujitafakari, kutafuta njia sahihi ya kurekebisha ujinga niliofanya, lakini kwa bahati mbaya sipati jawabu sahihi. Bado nipo njia panda.
Ujinga? Ujinga upi unaozungumzia?
Kwa bahati mbaya, maji yakishamwagika huwa hayawezi kuzoleka tena, ila ninahisi bado nina nafasi ya kurekebisha nilipokosea, hata kama itakuwa kwa ukubwa. Unajua, tangu nimefika huku nimefanikiwa kubadilisha muonekano wangu, mavazi yangu, hata maisha yangu pia, lakini nimeshindwa kubadilisha ukweli wa moyo wangu. Najaribu sana kushindana nao, lakini nashindwa.
Unazungumzia ukweli gani huu?
Unajua kinachonitesa zaidi, maji yakishamwagika huwa hayazoleki. Na sasa hivi ndio nakuja kugundua maji hayo ambayo tayari yameshamwagika yalikuwa na uwezo wa kukata kiu yangu, tena kiu ya muda mrefu, lakini sasa nimeshayapoteza. Natafakari namna nzuri ya kuyarudisha. Unajua, najiona mjinga sana.
Bado sijakuelewa. Hebu nieleweshe tafadhali.
Mwili wangu unafurahia, lakini moyo wangu unakataa kabisa. Nafsi yangu inaniambia kuna kitu hakipo sawa.
Hata hizi pesa sizifurahii kama nilivyokuwa nahisi. Naona kama zinanizomea hivi. Namimisi sana Juli wangu.
MONALISA, uko serious? Mimi nikajua mpaka ushaachaga kumfikiria huyo Juli wako. Nisikilize kipenzi changu. Unajua wewe ni mwanamke mwenye bahati sana. Alafu wewe ni mrembo. Na ulivyokuja huku urembo wako umezidi kuonekana. Kwa nini unataka ukimbie pesa zako? Mm? Alafu bado kuna watu wengi wanakuhitaji. Watu wa maana kabisa. Naomba usiongee tena hivyo. Tafadhali.
Maya, shida ni kwamba siwezi kushindana na ukweli. Juli amegoma kabisa kufutika kwenye moyo wangu, na bado nampenda sana. Mi naona ni bora nirudi tu kwa Juli wangu. Huku ni kama kumenishinda. Sidharau mchango wako. Najua umepambana sana kunifanya niwe hivi nilivyo sasa hivi, lakini nasikitika sitoweza kuendelea.
Hebu kuwa timamu basi. Mbona kama huko sawa wewe? Huyo Juli amekupa nini haswa? Eh? Mona, unaenda kujaribia maisha yako mwenyewe kwa mikono yako. Hivi unashindwa kutambua hilo? Eh?
Sasa Maya, hizo pesa zitakuwa na faida gani ikiwa siwezi kuzitumia kwa raha, siwezi kuzitumia kwa furaha? Nitakuwa nazitumia huku moyo wangu ukiwa na masononeko. Zitakuwa zina maana gani?
Eh? Uko serious kweli?
Nipo serious Maya. Nimeona ni bora niifuate hatima yangu. Najutia sana makosa yangu. Tafadhali naomba unisamehe Juli.
Lakini nawezaje kufanya hivyo MONALISA?
Juli, ina maana hunipendi tena?
Nakupenda sana MONALISA. Lakini nawezaje kusahau kuwa umelala na wanaume tofauti tofauti ili upate kile ambacho mimi sikuwa nacho? Unadhani nitakuwa na amani juu yako? Nitajisikiaje pale nitakapokosa? MONALISA, mimi kurudiana na wewe ni sawa na kuacha goli wazi na nikitegemea ushindi katika mechi.
Lakini nimejifunza Juli. Tafadhali naomba uniamini.
Natamani kufanya hivyo MONALISA, lakini sina ujasiri huo. Nimejifunza muda mwingine ni bora kuwaacha watu unaowapenda kwa usalama wa maisha yako.
Nimejifunza kuishi bila wewe sasa. Japo siwezi kukataa kuwa bado nakupenda.
Sawa sawa, nitajifunza kuishi bila wewe pia, japo kwangu ni ngumu kumeza. Ila nina ombi moja tu kwako, moja tu. Tafadhali naomba usinikatalie.
Inategemea na ombi lenyewe.
Lipo unaloweza kunikatalia?
Hapana, lakini huenda utakachokitaka kikawa nje ya uwezo wangu.
Kama
Pesa, mimi bado maskini MONALISA.
nimekuwa mwanamke mjinga, lakini naomba uwe mwalimu wangu, unifundishe kukusahau.
Sawa, nitajaribu. MONALISA amerudi.
We, acha utani.
Kweli, amenifuata mpaka nyumbani.
Nilijua tu ameshachoka tayari eh? Wauni umemchakaza we. Sasa nakukumbuka we kilaka wake. Juli, usikubali mwanangu, piga chini.
Amependeza sana. Nimegundua ni kwa nini pesa inahitajika sana kwenye mapenzi. Yaani kwa muda mchache tu amebadilika. Na uzuri wake umeongezeka maradufu.
Tamaa, tamaa hizo Juli. Yaani kwa muda mfupi tushaanza kumtamani tena. Umesahau yote aliyokufanyia, sio? Juli, amka wewe, acha uboya.
Matata, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama anastahili sifa, nitamsifia tu, hata kama sio mimi niliyempendezesha.
Mimi kama rafiki yako nakushauri achana naye. Hujui huko alipotoka amebeba nini. Kuna muda mwingine furaha ndogo ya muda mfupi inaweza kukupa majuto maisha yako yote.
Imenisha nguvu, amani imepotea, nimekuwa bubu, siwezi hata kuongea, niliyekusudu na umenikimbia, nimeshiwa nguvu, yamenielemea, taarifa niloipata imekuwa ni utata, na sitaki hata kuamini, naishi kudata umenkata.
Matata, samahani Matata, nina siku ya tatu sasa namtafuta Juli bila mafanikio, na wewe ndiyo rafiki yake na mtu wake wa karibu. Unaweza kunielekeza mahala anapopatikana?
Ameondoka, ameamua kwenda mkoa mwingine kutafuta maisha.
Ila aliniachia ujumbe wako hapa. Ndio.
Darasa letu limeanzia hapa Monalisa. Nitakufundisha kunisahau.
Hata sidhani kama taimaliza siku, mana kifo nakiona karibu, na kwako nilikwama, naona moto kiama, michezo yako imeshaniharibu. Oh, na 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 na, umekichana jana na na na, kile kitabu cha hadithi ya penzi letu, kwa marefu na mapana, umeniacha na umesema pana, tikwa na mimi shapita zama zetu. Eti umepata mwingine unaolewa, mi basi kwako nimechelewa. Kama umepata mwingine, wapi likosa pengine, nijirekebishe. Oh, oh, labda sikutoshi pengine,